Kichwa cha somo kinasema kumsifu Mungu kunatoka ndani ya moyo. Kumsifu Mungu kunatoka ndani ya moyo. Tusimame wote, na kama una Biblia fungua ili tuweze kusoma wote. Anasema haleluya, msifuni Mungu patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu. Sema matendo makuu. Rudia tena. Rudia kwa sauti. Mungu amefanya matendo makuu. Kwa nini amefanya matendo makuu? Angalia mwezi mzima, ule mwezi wa 8 umeumaliza ukiwa salama, na sasa hivi ni mwezi wa 9. Mungu amefanya matendo makuu. Mungu amekupa uzima, Mungu amekupa amani, Mungu amekupa furaha, Mungu amekupa kicheko, haujalazwa hospitali. Bwana Yesu atusaidie. Jana wakati niko kwenye maombi, Mungu akawa ananisemesha neno moja, akasema usimsifu Mungu kwa sababu umejenga nyumba pale, usimsifu Mungu kwa sababu umenunua gari pale, msifu Mungu kwa sababu Mungu amekupa uzima. Na mtu mmoja aseme amina. Mungu amekuponya na mtu aseme amina. Mungu amekupa watoto, sema amina. Mungu amekupa furaha, sema amina. Hata hiyo sura ulio nayo, hiyo sura ulio nayo unayoiona, Mungu ndiye amekupa, sema amina. Haleluya. Kwa hiyo akawa ananifundisha. Watu wengi wanamsifu Mungu kwa sababu wakiona vitu ni vingi, wakiona labda mali iko hapo, wakiona labda watoto ni wanasoma vizuri, wakiona labda kwamba unapoamka ukapumua namna hii, ukavuta pumzi, hiyo ndiyo shukrani ya kwanza. Na mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Anasema msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Mstari wa 3 anasema msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi ya riayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana, na kila mwenye pumzi. Halo? Na kila mwenye pumzi, na kila mwenye pumzi afanye nini? Amsifu Bwana. Na angalia leo ni nani ambaye hana pumzi apate zawadi. Maana yake kila mmoja amepewa pumzi. Anaposema vinubi, vinanda, filimbi, zeze, anataka kinywa chako, anataka mikono yako, anataka miguu yako, anataka chochote ulicho nacho, jinsi alivyokuumba kuanzia juu mpaka chini, vyote vimsifu Mungu. Kama kuna mtu anapiga filimbi, apige filimbi na mdomo. Kama kuna mtu anasema amina, apige amina na kinywa. Kama kuna mtu anapiga makofi, apige makofi kwa nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Anasema na kila mwenye pumzi. Inawezekana hivi vyombo unavyovitegemea, vinanda na mangoma pale hayana pumzi, hivyo ni Maana yake wote hapa tuna pumzi. Kwa hiyo kama una pumzi, hakikisha kinywa chako kisinyamaze. Kama una pumzi, hakikisha haya makofi yako yasinyamaze. Kama una pumzi, hakikisha miguu yako inacheza, viungo vyako vinamchezea Bwana. Anasema niandalie ibada takatifu. Ibada ya kumsifu Mungu inaandaliwa ndani ya siku 7 ili ukutane na Bwana. Haleluya. Ibada ni moyo. Moyo ukijeruhiwa hauwezi kumsifu Mungu, utakuwa unaigiza. Neno ambalo Mungu alikuwa ananipa wakati niko kwenye chumba cha maombi muda huu. Soma, fungua Methali 23:26. Angalia hatari ya kumsifu Mungu moyo wako umejeruhiwa. Ndio maana anasema uandae ibada siku ngapi? Siku 7, ili ukakutane na Mungu sasa, ili na Mungu alete majibu kwa kile unachokihitaji. Methali 23 kuanzia mstari wa 26. Angalia tahadhari, anasema mwanangu, Jesus. Angalia Mungu anavyotupenda. Mwanangu, nipe moyo. Kwa hiyo kusifu ni moyo. Kumsifu Mungu ni moyo. Kumsifu Mungu ni moyo. Kama moyo wako umeshavamiwa, kama moyo wako hauna utulivu, kama moyo wako hauna unyenyekevu, kama moyo wako hauna hekima, kama moyo wako haujawa vizuri mbele za Mungu, hata ukienda kwenye hii sifa, anasema mwanangu, nipe kwanza moyo wako kabla hujafanya kitu chochote. Ndio maana tujifunze kumwabudu Mungu binafsi. Nimesemaje? Acha kutegemea hapa, acha kutegemea binafsi, kusema nikienda tu kanisani ndio niongozwe. Saa nyingine unasifu umenuna, unasifu umechukia, unasifu una ghadhabu. Sasa hiyo sio sifa. Halo, moyo wako ukivamiwa hauwezi kukutana na Mungu. Ndio maana anasema linda sana moyo kuliko yote uyalindayo. Kwa hiyo ndani ya moyo ndiko kuna majibu ya mtu, ndani ya moyo wa kukutana na Bwana, moyo wa sifa, moyo wa sifa. Anaendelea kusemaje? Soma hapo. Anaendelea kusemaje?
Macho yako yapendezwe na njia zangu, kwa maana kahaba ni shimo refu.
Ehe. Anasemaje?
Kwa maana kahaba ni shimo refu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye pointi anasema mwanangu, nipe moyo wako. Ndio maana nimekwambia unapomsifu Mungu hakikisha moyo wako umejiconnect na mbingu. Moyo wako umejiconnect na mbingu, kwa sababu yeye anasema katikati ya sifa nakuja. Kinachomleta ni sifa yenye moyo ulio safi. Sema Bwana Yesu, napoenda kumsifu Mungu, naomba moyo wangu uondolewe kila takataka zilizokaa kwa siri na kwa wazi zinazonizuia ili nisikae kwenye uwepo wa kumsifu Mungu katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo unapomsifu Mungu, hakikisha fikira zako, mawazo yako, hatua zako, hakikisha umekaa salama. Unapokuwa salama, hata Mungu kukuhudumia inakuwa ni vyepesi. Lakini kama uko salama, utashangaa mwingine anahudumiwa, mwingine hahudumiwi. Nilikuwa nafundisha tabia za Roho Mtakatifu. Tabia ya Roho Mtakatifu, ukimkasirisha anaondoka. Hata kama yuko kwako miaka 20, hata kama unatumika kwa kiwango gani, ukishamhuzunisha Roho Mtakatifu, anasema msimhuzunishe. Ukishamhuzunisha Roho Mtakatifu, anakimbia. Alafu akishakimbia unabaki wewe kama wewe. Labda utakachofanya utakuwa unaimba kwa mazoea, unapiga makofi kwa mazoea, unaomba kwa mazoea, hauko tena na Roho anayekuhudumia. Bwana Yesu atusaidie. Tuandalie vyombo hapa wakati tunamsifu Mungu. Tutamsifu Mungu na sifa. Hiyo biti ikiwa inapiga, mkono wako utakuwa ni kinanda, kinywa chako itakuwa ni filimbi, Ikakaa tu holela holela hivi. Mikono yako ruhusu inapiga makofi, inapiga makofi, inapiga makofi, inapiga makofi. Pale unapopiga makofi, kuna kitu Mungu anakisikia katika ulimwengu wa roho. Anasema ni mikono ya kina nani ambayo inaniita? Ni kinywa cha kina nani ambao wananisifu? Ni wakina nani ambao wako tayari na mimi? Anasema katikati ya sifa mimi nitakuja. Kuna mtu ananielewa? Tutakwenda kumsifu Mungu. Usipige kinanda, piga biti. Kuna biti huku, tunazo biti. Usipige kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Usipige kinanda kabisa. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Twende namna hii. Twende, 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 twende. Hala, bado nasikia upande huu, lakini upande. Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Huku mmezidi sana ustadi. Hebu tujaribu. Kila alipopita Yesu alitenda mema.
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 Apewe Baba.
Apewe, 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 apewe. Sifa na utukufu apewe Yesu.
Sifa na utukufu apewe Yesu.
Sifa na utukufu apewe Yesu.
Sifa na utukufu
Sijaona anacheza. Apewe, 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 apewe. Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Alitenda mema. Aliponya watu. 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 Piga vigelegele kwa Bwana. Aliponya watu. Aliponya watu. Aliponya watu. Aliponya watu. Aliponya watu. Aliponya watu. Sifa na utukufu apewe Yesu.
Utukufu apewe Yesu.
Sifa na utukufu apewe Yesu.
Utukufu apewe.
Paza sauti yako, apewe, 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 apewe. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Anameremeta.
Yesu ni sababu. Yesu ni sababu ya kukuleta hapa duniani. Yesu ni sababu ya kukupa watoto ulio nao. Yesu ni sababu ya kunifanya mimi mtumishi wake nisimame kwenye madhabahu. Sikustahili kusimama, ni neema tu imenisimamisha. Sikustahili kuhubiri, ni neema tu, ni neema tu Bwana. Ninauona mkono wako, nyanyua mikono yako, anza kutafakari. Kwa nini Mungu amekuacha leo? Kwa nini Mungu amekupa mwaka mwingine uone? Kwa nini Mungu amekupa huu mwaka 2024 uone? Wangapi wameondoka mwaka 2023? Kwa nini wewe umebaki? Umebaki kwa kusudi, umebaki kwa neema, umebaki kwa ajili ya kumtumikia Mungu tu. Nyanyua mikono yako. Wewe ni sababu. Nyanyua kabisa mikono yako, fumba macho. Kuna nguvu ya Mungu itakutembelea. Hiyo nguvu ikikutembelea, usifikiri ni kitu cha kawaida, ni neema. Nilifundisha Roho Mtakatifu anaweza akamtembelea mwingine na wewe asikutembelee. Kwa sababu gani? Jinsi ulivyoandaa moyo wako, jinsi ulivyoandaa moyo wako. Wakati Mungu ananitokea na huu wimbo, nilikuwa nalia kweli, mimi ni sababu. Nilikuwa na ndugu zangu ambao waliondoka ndani ya mwaka mmoja, nilikuwa nawapenda sana, lakini mimi kwa nini nimebaki? Kwa nini mimi leo nipo? Kwa nini mimi ni mzima? Kwa nini nilipougua sikufa? Kwa nini nilimuonga nini Mungu? Nikaona ni sababu, ni sababu. Kwa hiyo unapoabudu, ingia chumba chako cha ndani. Chumba cha ndani hakiingiliwi na mtu yoyote, ni wewe binafsi. Hata kama mtoto analia, hata kama kuna gari linapita, usisikilize zile kelele za nje, zitakuondolea uwepo wako na Mungu. Mungu atashindwa kusema na wewe, Mungu atashindwa kukumbusha, Mungu atashindwa kuleta haja ya moyo wako. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Mwambie Yesu,
Wewe ni sababu,
na upaze sauti yako yote,
wewe ni sababu,
huku ukitafakari, ukitafakari
wewe ni sababu
ya mimi kuishi. Mwambie Yesu, wewe ni sababu, umeniumba, wewe ni sababu. Iendelebosatia
wewe ni sababu
rikobosaka mandorobosaya.
mimi kuishi.
Mwambie Yesu, wewe ni sababu, unanipenda. Haleluya, wewe ni sababu
Ya mimi kuishi.
umeniumba, Endelebobosatila. Kwa nini nimepona rabosaya? Ikorobobobobbo.
Na mimi
Mwambie Yesu, wewe ni saa, mimi nipone, wewe ni sababu. Ni sababu mimi nipone.
Wewe ni
Jesus. Yekendelebobo.
Mimi
Mwambie.
Riko kosakata. Rakeseketida. Riko kosakata. Ingia ndani. Riko sakata. Omba. Nyanyua kinywa chako, omba mtoto. Mungu anapenda watoto. Mmepewa nafasi ya kwanza. Anasema watoto, ufalme wa Mungu ni wao. Ruhusu maombi ya kiu. Riko kosakata. Rakasakatia. Yekedelebosa. Leo tumekuwa na watoto wasiosikia. Leo kuna watoto wasiotii. Leo kuna watoto wasiomsikia Mungu. Simama hapo uombe. Rekesekete. Simama hapo uombe. Riko kosakata. Simama hapo uombe. Omba, omba, omba. Nyanyua kinywa. Nyanyua kinywa. Sema asante Yesu, asante Yesu. Watoto sema asante Yesu, asante Yesu. Neema itakuja ndani yako. Fumba macho. Fumba macho. Mtoto kile unachomwelekeza anasikia. Fumba macho, fumba macho, tua. Rekesekete. Sema asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema, sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Sema asante Yesu, asante Yesu. Hii ni mbegu ya baadaye. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Usimwangalie mwenzako. Fumba macho, fumba macho. Rakasakata. Rekekesete. Rikodoromosaya. Watoto kila unachowafundisha wanaelewa. Rakasakata. Fumba macho. Fumba macho. Sema asante Yesu, asante Yesu. Kuna watoto wanapaswa wajazwe nguvu za Roho. Rikokosakata. Sema asante Yesu, asante Yesu. Paza sauti, sema asante Yesu kwa sauti. Sema asante Yesu kwa sauti. Ndio, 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 ndio. Nimekwambia Roho Mtakatifu ni nguvu, ni nguvu za Mungu ndani ya mtu. Sema asante Yesu. Fumba macho watoto, jifunze kuomba maombi ambayo sio maombi ya kutoa macho nje. Rakasakata, rikokosakata. Wazazi wafundishe watoto kuomba. Fumba macho, fumba macho, acha kunyonya kidole. Umekuwa wewe ni mtoto mkubwa. Rakasakata, rekesakati, rimo sakata. Huyo mtoto utakayefundisha hata akiwa tumboni atajua nguvu za Mungu, atajua neema ya Mungu. Riko sakamando, rakakasata, rekekesete, rikokosata, rakasakata. Haujawahi kunena kwa lugha, hata mbingu zikuhudumie. Bado, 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 bado. Unajua kuna vijana wanataka nguvu. Omba, omba kama wakina Yeremia, omba. Ingia chumba cha rohoni. Nataka ujazwe nguvu za Mungu. Haiwezekani unakuja kanisa la kiroho unarudi jinsi ulivyo. Haiwezekani. Mungu Yes. Paulo alisema ni marufuku. Ni marufuku mtu anaingia imani anakuwa wa kawaida. Anasema hata kama wewe ni mgeni, hakikisha unanena kwa lugha. Hakikisha nguvu ya Mungu iko ndani. Nguvu ya Mungu ndio inakusaidia maisha yako ya kila siku. Yekekekete. Rikokosakate. Rekesekete. Kamata mkono wangu jaji. Kamata mkono wangu jaji. Kamata mkono wangu.
Riko kosa. Nyanyulia huyo mtoto, nyanyulie. Nyanyulia huyo binti. Ana kitu cha thamani. Riko kosa. Lekekesete. Rika mandoro. Hii ni mbegu iliyopandwa kwenye madhabahu akiwa mtoto mdogo. Na tamka neema, tamka neema, tamka neema ndani yako. Tamka moto wa maombi, tamka moto wa maombi, shauku ya kumtumikia Bwana, shauku ya kiu. Natamka kiu, natamka kiu, natamka kiu, natamka kiu. Ndio, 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 ndio. Pokea hiyo neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Anasema nabii wako alivyo, mtumishi wako alivyo, ndivyo na wewe ulivyo. Pokea hiyo neema, pokea neema, pokea neema. Hautakuwa wa kawaida wewe. Pokea neema, hautakuwa wa kawaida. Pokea hiyo neema, pokea, pokea. Yesu anasema natafuta hata mtu mmoja. Pokea hiyo neema, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta ya kutumika kwa viwango vingine. Pokea neema ya kuwatamia madhabahu. Hey, wewe ni Elisha, pokea neema ya Elisha, pokea, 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 pokea hiyo neema, pokea neema, pokea hiyo mafuta. Raposata yake nina masaya riko kosata. Hawa ni watoto wa madhabahu. Yendelelesa rakashetika riko kosata rekesata mandoro koterere riposata raposata. Hii ni sauti ambayo ni kali. Kuna watu wanasikia wanapokea hiyo neema. Kuna watu wanasikia hii sio sauti ya kawaida, ni sauti ambayo imebeba nguvu za uamsho. Raposatata rakatakata ratakatata ratakata ratakata yeketita raposati. Hamwezi kutumika pasipo nguvu za Mungu. Ripo sa ta ta ta. Pokea, pokea hiyo nguvu ya Bwana. Pokea, pokea nguvu ya kumtumikia Bwana. Rakakata ritototo raposatia rikamando. Sogeze hapa, sogeze, sogeze hapa. Hivi ndivyo vyombo vya Bwana. Riposa, riposa, riposia yekanira mando oshetia rinina nina nina nana. Hiyo sio nguvu ya kawaida. Ratatata, nguvu ya katatia rekezekatata rikasakatatika retetikatata ratatikata ratai retete etatika atatia raha atatita tetira mahanda. Mungu anajisazia, anajisazia watoto wake, anajisazia watoto wake. Rakasakata retetetete rakatakata, kila vita iliyomeza kiu ropo baba rakatakata esatata raha rakasa retesete. Acha nguvu za Bwana ziingie. Ata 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 ata. Oh, hey, hey. Jina limebeba uhalisia. Hawa ni wakina Dorkasi waliofanya kazi ya Bwana pasipo kugeuka.
Shama, Shama, Elohim, Elohim. Nyanyua mikono yako unapoabudu wimbo, nguvu ya Mungu itakuja kama upepo. Elohim. Huu ni mwezi wa kujazwa mafuta, ni mwezi wa kujazwa mafuta, ni mwezi wa kujazwa mafuta. Hauwezi kwenda pasipo mafuta. Tumetangaza mwezi wa maombi. Pasipo mafuta hautakuwa na mizizi ya kukushikilia kuipata yale mafuta. Arabasoto. Elohim Adonai Shama, Shama. Utapaza sauti yako unapoimba wimbo, nguvu ya Mungu itakushukia kama upepo. Elohim, nyanyua mikono yako. Adonai Shama, Shama, Elohim, Elo. Paza sauti yako, paza sauti yako. Jama, wote tusimame, hata uwe mzee namna gani. Oh, Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim. Nyanyua mikono yako, toa sauti yako ya mwisho. Shama, Shama, Elohim, Elo. Hayo ndiyo majina yake, hayo ndiyo majina yake. Shama, Elohim, Elo, Hey, Adon. Ndiyo Bwana. Elohim, Adonai, ndiyo Bwana. Itashama. Yeah. Yeah. Ndiyo Bwana. Adonai, Shama Baba, Elohim, Adonai, Shama, Imba Shama, Ita Shama, Hey, Shama, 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 Ita Shama. Paza sauti yako. Ndiyo Bwana. Shama, Shama, Ita Shama, I, Sha, I, Shama, Shama. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uzuri wako na uaminifu wako. Asante kwa matendo yako makubwa. Asante kwa ishara na miujiza. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa neema zako. Asante kwa ajili ya kujifunua. Baba, umesema wote wajazwe Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa ajili ya kuachilia ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kujifunua katikati ya watoto wako. Umesema kila mmoja anaingia ndani ya nyumba ya Cha